الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله آل الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki adhim aliyotupatia, taufiki ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kabla sijaongea lolote, nitoe pongezi kwa nyinyi wote ambao mnafuatilia vipindi hivi kwa mnasaba wa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kipindi hiki tutakuwa tukijadili na kuangalia ni ratiba zipi ambazo tunapaswa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kufaidika vizuri na mwezi mtukufu kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tunaambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitueleza katika hutuba yake maarufu aliyoitoa katika mwisho wa mwezi wa Shaaban kuelekea mwezi wa Ramadhan, akiwaambia Waislamu wote kuwa ayuhannas innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati walrahmati walmaghfira, kwamba umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu umekuja na mambo matatu. Jambo la kwanza ni baraka, na jambo la pili umekuja na rehema, lakini jambo la tatu umekuja na msamaha. Kwa hivyo katika mwezi huu ambao umejaa baraka, umejaa rehma na umejaa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vibaya tukajaribu kuangalia ni mambo gani ambayo tunaweza kunufaika nayo ili tuweze kufaidika vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kama mnavyotambua katika hutuba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitueleza akisema, shahrun huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, kwamba mwezi huu ni mwezi ambao mmealikwa katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia muda huu na kuendelea, mimi na wewe tupo katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dhifa hii ni mambo yapi ambayo tunatakiwa kuyapa kipaumbele ili kuweza kufaidika na dhifa hii, kuweza kufaidika na ugeni huu ambao mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo katika msururu wa vipindi vyetu hivi tutakuwa tukijadili na kuangalia zile ratiba ambazo zinaweza kutufanya tukawa ni wenye kufaidika zaidi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo moja kwa moja nitaanza kutaja moja baada ya jingine ratiba ambazo sisi kama wanadamu tunapaswa kuwa nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kufikia lile lengo la kuandikiwa mwezi huu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara akisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini nimekuandikieni funga, nimekuandikieni saumu kama ambayo niliyowaandikia wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo lengo kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na kwa mujibu wa aya hii ni kwamba wewe na mimi tuweze kufikia ucha Mungu, tuweze kufikia takwa. Kwa hivyo takwa hii ina maandalizi ambayo yatatufikisha katika huo ucha Mungu. Kwa hivyo miongoni mwa hayo mambo ambayo yanaweza kutufikisha katika hilo lengo la kuwa na kualikwa kuwa katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na kuwa na ratiba, ratiba ambazo zitakuwa na vipengele viwili. Kipengele namba moja zitakuwa ni ratiba za mtu mwenyewe binafsi, ratiba za yeye mwenyewe kama yeye, na ratiba namba mbili zitakuwa ni ratiba za kijamii. Kwa hivyo tutaanza na ratiba shakhsi, ratiba ya mtu mwenyewe ambayo anayopaswa kuwa nayo yeye kama yeye, lakini pia nukta ya pili tutaingia katika ratiba za kijamii. Kama wanajamii tunapaswa kuwa na ratiba za aina gani? Kwa hivyo kama tunavyojua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anatueleza akisema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, kwamba na wale ambao waliofanya juhudi, wanayetoa juhudi zao kwa ajili gani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jahadu fina, wametoa juhudi zao, wanafanya juhudi, wanajitahidi kwa kila wawezalo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewapa ahadi ambayo anasema lanahdiyannahum sublana, kwamba watu hao tutawaongoza katika njia zetu, na kwamba wa inna Allaha lama'al muhsinin, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kufanya wema. Kwa hivyo jambo la kwanza, moja katika ratiba ambazo anatakiwa mtu kuwa nazo, kwanza kabla ya yote unatakiwa ufanye juhudi, ufanye bidii ili uweze kufaidika vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema al-Imamu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam kuwa man aslaha fima bainahu wa baina Allah azza wa jal, atakayejaribu kuitengeza nafsi yake, kutengeza baina yake yeye na Mwenyezi Mungu mtukufu, aslaha Allahu tabaraka wa taala fima bainahu wa baina nnas, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamwekea na atatengeneza shakhsia yake baina yake yeye na watu. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo mtu unatakiwa kuwa nayo kwa minajili hiyo, kwamba tumezungumza, tumefahamu kwamba katika utangulizi huu kwamba tupo katika dhifa ya Mwenyezi Mungu, na katika dhifa hii mimi na wewe tunatakiwa tutoe juhudi, tunatakiwa tufanye kile ambacho tunachokiweza ili tuweze kufikia lengo la saum, lengo la kufaradhisha funga ambalo tumesema ni takwa. Kwa hivyo ratiba namba moja ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo, ambayo tunatakiwa kuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja ni i'lanu tauba, kwamba mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan lazima ujiandae kwa ajili ya kufanya na kutangaza tauba. Kama tunavyojua sisi wanadamu si malaika, sisi si maasumin, sisi tunakosea, tunateleza, kuna madhambi kemkemu ambayo pengine kwa kipindi hiki cha mwaka mzima baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani mengine inawezekana tuna mizigo mingi ambayo tumeibeba. Kwa hivyo hii ni fursa ya kuweza kutangaza tauba baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutangaza kurejea, kwa sababu kama unavyojua kwa nini tauba ikaitwa tauba? Kwa sababu tauba ina neno arrujuu ila Allah, kwamba ni kurejea baada ya kuwa mtu umefanya maasi. Yani kufanya maasi maana yake al-ibtiad, yani wewe unajiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kutangaza tauba, yani tunarejea kwa Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutughufuria madhambi yetu. Kwa hivyo ratiba namba moja ni ratiba ni kutangaza toba na kupambana ili kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akughufurie yale madhambi ambayo uliyokuwa umeteleza. Kwa hivyo hiyo ni ratiba namba moja, lakini tauba ina mengi ambayo tunapasa kuyajadili, ina mengi ambayo tunapaswa kuyaangalia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwa ni mwenye kutughufuria madhambi yetu. Katika tauba, kama tunavyojua, mwanadamu ana mengi ambayo amemkosea Mwenyezi Mungu, na kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu mwenyewe anatambua mapungufu yake, anaiona nafsi yake, anajijua mwenyewe kwamba ni wapi kateleza na ni wapi hajateleza. Unaweza kuwadanganya wengine, lakini kamwe huwezi kuidanganya nafsi yako. Unaweza ukajitakasa kwa watu na ukajionyesha kwamba wewe ni mtu usio na mapungufu, lakini huwezi kuidanganya nafsi yako, kwani nafsi yako na kwani mwanadamu mwenyewe anajua mapungufu yake. Bali insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu mwenyewe anaijua nafsi yake, anajua mapungufu yake, anajijua mwenyewe kuliko mwingine yoyote. Kwa hivyo ratiba namba moja ambayo tunatakiwa kwenda nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ratiba ya kutubia yale madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya toba, wale wanapokosea wanarejea kwake na wakamuomba msamaha, lakini pia anawapenda wale wenye kujitoharisha, wale wenye kujisafisha. Kwa hivyo moja katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda ni wale wenye kufanya tauba. Kwa hivyo watukufu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, ni Kwamba nukta ya kwanza na ratiba namba moja ambayo tunatakiwa kwenda nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ratiba ya kutubia yale madhambi yetu. Ama ni yapi masharti ya tauba? Insha Allahu taala, endelea kuwa sambamba nami katika msururu wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinakujia kwa anwani ya ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Insha Allahu taala nitakuwa ni mwenye kutoa ufafanuzi panapo majaliwa. Mpaka hapa nalikunja jamvi langu, insha Allah ni kuombe uendelee kuwa sambamba nami. Ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala.